Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban limushahidi qanatina qanat Brother Yahya TV. Welcome to our channel, Brother Yahya TV. Ana Yahya Ishaq, muallimu al-lughati al-arabiyya fi Tanzania. My name is Yahya Ishaq, the teacher of Arabic language in Tanzania. Karibuni sana wale ambao wanatizama channel yetu ya Brother Yahya TV. Mimi jina langu ni Yahya Ishaq, mwalimu wa lugha ya Kiarabu katika nchi ya Tanzania. Our lesson today, insha Allahul Karim, is about anta. Our lesson today, insha Allahul Karim, is about anta. Somo letu leo insha Allah tutazungumzia neno anta. Tutazungumzia neno hili, neno anta. Anta. Nini maana ya anta? Anta maana yake wewe. Anta, it means you. Anta, anta, it means you. Nikikuuliza, when I ask you, who are you? Wewe ni nani? Nitasema kwa lugha ya Kiarabu, man anta, wewe ni nani? Man anta, who are you? Nani wewe? Anta maana yake ni wewe, you. Tunasema anta Abdullahi, anta Abdullahi, you are Abdullah. Anta Abdullahi, you are Abdullah. Wewe ni Abdullah, wewe ni Abdullah. Anta Muhammadun, wewe ni Muhammadun. Anta Muhammadun, you are Muhammadun. Anta Shaiban, anta Shaiban, wewe ni Shaiban. You are Shaiban, wewe ni Shaiban. Shaiban is the name among of names of men, among of names of men. Shaiban, good name, Shaiban. Anta Abdullah, you are Abdullah. Anta Muhammadun, you are Muhammadun. Anta Shaiban, you are Shaiban. Wewe ni Abdullah, wewe ni Muhammad, wewe ni Shaiban. If you want to say you are Muhammad, you are Alex, you are Ismail, you are Ibrahim, you are Suleiman, you will say Anta Abdullah, Anta Ismail, Anta Ibrahim, Anta Suleiman, Anta Yahya. If you want to say to me, you are Yahya, you will say in Arabic, Anta Yahya, you are Yahya, Anta Yahya. Kwa hiyo kama unataka kuzungumza kwa Kiarabu kumwambia mtu wewe ni fulani kwa jina lake, basi utaanza kwa neno anta fulani, anta Ismail, anta Abdullah, anta Suleiman, wewe ni kadha wa kadha wa kadha wa halumma jarran na kuendelea. Tayib, taalu alan, njoeni sasa hivi tuchanganye. Naakhudh ism, tunachukua jina, thumma tunajumlisha na anta ili tupate jawabu inakuwaje. Tukichukua ismu, jina, tukajumlisha na anta, jina lolote lile, au tuchukue neno ism, neno jina, tujumlishe na anta, wewe, sawasawa tunapata ismuka, jina lako. If we take the word ismun, it means name, plus anta equal to ismuka, your name. Ismuka, it means your name. Ismuka, Your name. If we take the word kitabun, it means book. Kitabun, book, plus anta equal to kitabuka. Kitabuka, your book. Clothes. Oh, no, not clothes. If we take rubber, where is rubber? Rubber is mimsaha. This one, mimsaha. If we take mimsaha, rubber, mimsaha is called mimsaha in Arabic language. Mimsaha plus anta equal to mimsahatuka, your rubber. Mimsahatuka, your rubber. طيب, ismun plus anta equal to ismuka, your name. Ismun, it means name, plus anta, anta it means you, equal to ismuka, your name, your name. Kwa hiyo tunasema ismuka Aliyun, your name is Aliyun. Ismuka Aliyun, jina lako ni Ali. Ismuka Suleimanu, jina lako ni Suleiman. Your name is Suleiman. You can tell me ismuka Yahya, your name is Yahya. That is good. Mfano, abun, abun plus anta. Ukichukua neno abun ukajumlisha neno anta equal to abuka, your father. Abuka, your father. Abuka is your father. Kuna kitu kimoja muhimu sana ambacho mpaka kufikia hapa hatujakitaja bado. Hiko ni kitu muhimu mno, lazima tukikumbuke, lazima tukitaje. Kitu chenyewe ni kwamba hii anta, hili neno anta hili linatumika kwa mwanaume tu. Hili neno anta linatumika kwa mwanaume tu. Hauwezi kumwambia mwanamke anta, haiwezekani. Hauwezi kumwambia mwanamke, hauwezi kumwambia mwanamke anta, haiwezekani. Hauwezi kumwambia mwanamke ismuka, haiwezekani. Haya unawaambia wanaume, unamwambia anta Abdullah, unamwambia ismuka Abdullah, sawa. Ama mwanamke kuna maneno mengine ambayo unaweza kuambia. Let's repeat it in English inshallah. This anta, this word anta, we use it to male only. We don't use anta to female, no. We use anta to man, not woman. Woman, no. We cannot say anta to woman, no. Anta is to man only. Anta Abdullah, anta Muhammad, anta Shayban. These are men. These are men, not women. We cannot to say ismuka to female. We cannot say ismuka to woman. No. Ismuka is to man only. That one who you are talking to is man. You say ismuka. You say abuka, your father. Abuka. That ka, that anta is man, must be man, not woman. Abun plus anta equal to abuka, your father, baba yako. Ummun ukijumlisha anta sawasawa ummuka, mama yako, your mother. Ukhtun ukijumlisha anta sawasawa ukhtuka, dada yako, your sister. Jaddun, jaddun, jaddun ukijumlisha anta sawasawa jadduka, babu yako, your grandfather. Akhun is brother, plus anta equal to akhuka, akhuka your brother. Jadduka your grandfather, akhuka your brother. Jaddatun grandmother, bibi, plus anta Equal to jaddatuka, bibi yako, your grandmother, bibi yako. Usratun is family. Usratun, it means family. Plus anta plus you equal to usratuka. Usratuka, your family, familia yako. Usratun ni familia, ukijumlisha anta sawasawa inakuwa usratuka, familia yako. Kwa hivyo basi tufanye mazoezi ya baadhi ya mambo ambayo yamepita. Ana, it means me. Ana maana yake mimi. Kama unataka kusema, if you want to say abi, if you want to say my mother or my father, how can you say in Arabic language? Abun is father. How can you say my father in Arabic language? How can you say his father in Arabic language? How can you say her father in Arabic language? How can you say our father in Arabic language? How can you say your father in Arabic language? How can you say? Go do practice for these questions, inshallah upate majawabu. Ukitaka kusema baba yangu kwenye lugha ya Kiarabu utasemaje? Ukitaka kusema baba yake yeye mwanamke utasemaje? Baba yake yeye mwanaume utasemaje? Baba yetu sisi utasemaje? Baba yako wewe utasemaje katika lugha ya Kiarabu? Hakikisha unakwenda kufuatilia na unafanya mazoezi ili kujipima kiwango chako cha uelewa wa Arabic language mpaka tulipofikia hapa. La tansau al-i'jaba wal-ishtiraka biqanatina, qanati Brother Yahya TV. Don't forget to subscribe our channel cause that will help us a lot. Msisahau kusubscribe our channel kwa sababu hilo litatusaidia sana na litakufanya wewe uwe wa kwanza kupata video zetu insha Allah. Wassalam.